Dula, kwanza hongera kwa ushindi kwa sababu wewe ni shabiki mkubwa, tena mshabiki wa kutupwa wa Young Africans. Kwanza tukupongeze.
Asante sana mzee wangu.
Sawa. Mchezo umemalizika na mmefanikiwa kuwa mabingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup.
Sisi ni mabingwa siku zote. Sisi ni mabingwa hata kabla mechi haijachezwa ilikuwa inajulikana hivyo. Si unanielewa? Kwa hiyo swala la ubingwa wa Yanga ni utaratibu wetu. Ingawa lazima kwenye maisha challenges zitokee. Lazima kuwe na watu wa kukupinga. Ndio maana hata mitume ya Mwenyezi Mungu ilikuwa nao pia inapingwa. Michael Jackson na kucheza kote kuna watu walikuwa bado wanampinga, wanasema wewe huwezi, fulani ndo noma. Kwa hiyo Yanga ndio ilikuwa ni mabingwa, hapa tulikuja kuthibitisha tu ubingwa wetu. Basi.
Lakini dakika 90 zilimalizika na hata dakika 30 zingine za nyongeza zilimalizika, matokeo yakiwa ni bila bila. Unadhani labda mlikuwa mawapi kuwafunga Azam ndani ya dakika 90?
Yaani Azam swala la kufungwa lilikuwa ni lazima kama mtu kufa. Haijalishi utakufa kwa staili gani. Kama utapigwa utazimia, ikiagizwa petroli utaamka tena au vipi? Si unaelewa? Lakini ilikuwa lazima afe. Sisi ndio tumeamua tumuue kifo cha aina gani. Ni kama anakonda tu. Anaweza kukuchukua akakulambalamba, akakuvilingisha kidogo, akakuacha, akakutema, baadaye akaja akakumeza tena. Yaani yule tulikuwa tunajua ni lazima tutamfunga.
Hebu tuambie ule ukweli. Baada ya kukosa zile penalti mbili za kwanza wakati wa Azam wakiwa wameweka wavuni, wewe ulikuwa na hali gani kama shabiki wa Yanga?
Mimi nilikuwa niko sawa kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu sinajua uwezo wa timu yangu. Mzee, mimi nilikuwa yaani siongei kwa sababu labda tumeshinda bro. Yanga ni kitu kingine kabisa. Yaani ukiongelea Yanga unaongelea kitu kingine kabisa. Yeah.
Ndani
Dula, ni furaha kiasi gani kuiona timu yako ya msimu huu imefanya vizuri, mmechukua makombe mawili yanayosumbua hapa nyumbani la ligi, lakini pia na kombe hili la shirikisho la TFF. Furaha kiasi gani kama shabiki wa Mwananchi?
Kiukweli mimi nimefurahi sana, nimefurahi yani hata timu yangu wenyewe naona kabisa leo kuna kiasi kitaongezeka kwenye mishahara yetu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Yaani sielewi hapa niende kiwanja gani muda huu nikamalizia ile shangwe.
Hapa la ligi.
Yeah.
Tuambie sasa, mnawaambia nini wachezaji wenu? Msimu unaisha, lakini kuna watu pia wanatolea macho kweli kikosi cha Yanga, wanataka kuporomoka kwa ajili ya kujijenga wao. Nini mnawaambia
Mimi nachoweza kuambia tu kitu kimoja. Unasema niwaambie wakina?
ambao wanatolea dua mbaya Young Africa, hii furaha mnaopitia wao hawapendi kabisa?
Mimi sina ya kuwaombea chochote ila naombi tu kwa uongozi wa Yanga. Ahmed Ally anaongea sana. Ana maneno makali sana yule mzee. Yule mzee ana ushawishi mkubwa sana. Ila upande aliyokuwepo unamwangusha. Binafsi naumizwa na hilo. Nataka niongee na Ally Kamwe. Kama kuna namna tutoe kiasi kidogo, mimi nitoe kiasi kidogo, Engineer Hersi atoe kiasi kidogo, tutafute na baadhi ya wadau wa Yanga, tujichange change, yule mzee aje kuwa msaidizi wa Ally Kamwe. Kwa sababu nilichogundua Ally Kamwe ndugu yetu, tukipitiaga kipindi kigumu labda tumefungwa au nini, Ally Kamwe ni mtu ambaye anakuwaga kiukweli, anakuwa iko hadi na mapenzi sana. Kwa hiyo anakuwa sometimes anaweza hata anajisikia hata vibaya, hawezi kuongea. Kwa yule mzee tumtumie kile kipindi ambacho tuna hali mbaya. Nadhani nyewe mnamjua yule bwana, anajua kuwapa watu moyo. Akikaa anakuambia ukiwachanganya wasemaji wote kwenye brenda hawawezi kufikia ubora wangu.
Bali Ahmed umeonekana unamfuatilia.
Mimi na ngoja nikwambie kitu moja. Ahmed namfuatilia, Ally Kamwe ndo ndugu yangu kabisa. Yaani ukizungumzia Ally Kamwe ni ndugu yangu, sababu mimi sababu ya kumjua Ally Kamwe, alifanya interview, aliulizwa msanii gani bwana mkubali, akasema ni Dulla Makabila. Yeah. Kwa hiyo ndio maana ndio sababu hadi leo tukawa tuna connect. Yeah.
Dula, si tunakushukuru.